Utakutana na wanafunzi wakiendeleza masomo kupitia mfumo wa roboti kaunti ya Mombasa, mfumo unaoambatanishwa sambamba na mtaala mpya wa elimu nchini CBC.
Somo hili linasaidia sana mfumo mpya wa CBC kwa sababu linahusisha kujenga kwa kutumia mikono, kwa kutumia ubunifu fahamu, kwa kutumia hesabati, aweze kuhesabu nambari za vipengele vimeandikwa kwa nambari fulani.
Kulingana na Mwalimu Matano Ramadhan wa shule ya chekechea Longo Mombasa, wanafunzi hupata fursa ya kipekee kushirikiana kwa darasa, kuwa bunifu, kuimarika katika masuala ya teknolojia na hisabati wakiwa na umri mdogo, kinyume na miaka ya awali kupitia mfumo wa 844.
Mwanafunzi anapofanya coding inamsaidia sana katika somo la hisabati, somo la kujenga ufahamu wake wa kisayansi na somo la ubunifu ambao ni upanuzi wa fikra yake.
Afisa mkuu wa masuala ya teknolojia kaunti ya Mombasa, Ahmed Anwar, amesema mfumo huu umewezesha wanafunzi hususan kutoka shule za umma kukumbatia masomo na kutaka kujua zaidi.
Sisi tuko kama county government tuko na vision ya kujenga Mombasa as a technology hub. Kwa hivyo ni muhimu sana kutayarisha foundation ya wale watoto, kwa sababu tunajua kuwa artificial intelligence ndio ina control the entire world.
Ni uwekezaji ambao unalenga shule za umma za chekechea, huku mkurugenzi mkuu wa shule hizo kaunti ya Mombasa, Mwangi Gichuhi, akiutaja kama uliovutia wanafunzi wengi kujiunga na masomo.
Idadi ya watoto hata wale wenye kule wako kule mitaani wanaingia. Na jambo la pili ni kwamba